Jina kamili anaitwa Bongo Kanda. Jina la kisanii anaitwa Kanda Bongo Man. Tarehe ya kuzaliwa, amezaliwa mwaka 1955. Mahali alikozaliwa inasemekana alizaliwa Inongo, jimbo la Bandundu, DRC, zamani Zaire, lakini baadaye alihamia Kinshasa. Alizaliwa na kukulia katika familia ya Kikongo ambapo tamaduni, muziki wa kitamaduni na dini vilikuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Kanda alianza muziki wake katika miaka ya 1970 akiwa DRC, akiwa na bendi kadhaa ndogo. Katika harakati za kutafuta mafanikio, alihamia Paris, Ufaransa mwaka wa 1979. Akiwa Ufaransa, alikutana na wanamuziki wengine wa Kongo waliokuwa ughaibuni, na hapo ndipo alipoanza kuibuka kama mwanamuziki wa kimataifa. Mwaka 1981 alitoa albamu yake ya kwanza inayoitwa Iyore ambayo ilimpa umaarufu mkubwa. Nyimbo zake zilikuwa zikichezwa kwenye tamasha kubwa kama Womadi Festival, Jazz Festival na kwenye TV za kimataifa. Ingawa alikuwa na nyimbo za mapenzi, alijulikana pia kwa kuimba kuhusu maisha, furaha, matumaini na ujumbe wa imani. Alikuwa miongoni mwa wanamuziki waliotumia lugha ya Kikongo, Kifaransa na Kiswahili katika kazi zao, jambo lililovutia hadhira ya Afrika Mashariki. Katika baadhi ya nyimbo zake aliguswa na matatizo ya kijamii kama ukosefu wa haki, matatizo ya familia na ubaguzi wa rangi. Kanda Bongo Man amekuwa akilinda sana maisha yake binafsi. Ana familia na watoto, lakini habari kuhusu mke wake, idadi ya watoto wake si wazi sana kwa umma. Kwa muda mrefu aliishi kati ya Paris, London na Kinshasa, huku akifanya safari za kimataifa kwa ajili ya muziki. Pamoja na umaarufu wake, Kanda Bongo Man aliwahi kusema kuwa anapenda maisha ya utulivu na amekuwa mpenzi wa dini na familia. Ametunukiwa heshima mbalimbali ndani na nje ya Afrika kutokana na mchango wake katika kukuza muziki wa Afrika. Ameheshimiwa kama ambasada wa muziki wa Soukous na muziki wake umechukuliwa kama kivutio cha utalii wa muziki wa Afrika. Kanda Bongo Man anatajwa kuwa mpinduzi mkubwa wa muziki wa Soukous kwa kuanzisha mitindo wa kipekee wa kipande cha sebene, gitaa kuingia mapema katika wimbo badala ya mwisho. Mtindo huu ulipelekea muziki wake kuwa rahisi kuchezeka kwenye kumbi, sherehe na redio, hasa Afrika Magharibi na Mashariki. Alifanya kazi na wanamuziki maarufu kama Diblo Dibala, mmoja wa magitaa bora Afrika, ambaye alichangia sana piga gitaa katika nyimbo za Kanda Bongo Man. Albamu yake ya Ayole imetoka mwaka 1981 na albamu yake ya kwanza ilimfungulia mlango Amour Fou ya 1984, Saidia ya 1989, Kwasa Kwasa ya 1990, albamu iliyoeneza mtindo wa Kwasa Kwasa, ngoma maarufu iliyotikisa Afrika Zingzong ya 1991, moja ya albamu zilizomweka kwenye ramani ya dunia. Welcome to Africa ya 1995 alitoa pia Best Of na nyimbo nyingi zilizopendwa kama Isambe, Indemoni, Yesu Kristo na Riza. Kanda Bongo Man alikuwa miongoni mwa wanamuziki wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati kupata nafasi ya kutumbuiza katika majukwaa makubwa duniani. Alitumbuiza Marekani, Uingereza, Ufaransa, Afrika Kusini, Kenya, Tanzania, Japan na mataifa mengine. Wimbo wake wa Zingzong unatajwa kuwa moja ya nyimbo maarufu sana za dansi Afrika. Aliwezesha wasanii wengine wa Kongo kupata soko nje ya Afrika. Alileta mtindo wa kwasakwasa ambao ulikuwa ngoma Ya kimataifa. Muziki wake umeacha alama isiyofutika kwenye tasnia ya muziki wa dansi, na hata wasanii wa kizazi kipya wamekuwa wakimwenzi kama Ferre Gola, Fally Ipupa na wengine. Anaendelea kupendwa sana na mashabiki kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo na diaspora ya Afrika. Hadi sasa bado yupo hai na mara kadhaa hutumbuiza kwenye matamasha hasa kwa hadhira ya Waafrika wanaoishi Ulaya na Marekani. Anaonekana kama msanii mwenye heshima kubwa anayesimama kama mmoja wa nguzo kuu za muziki wa dansi barani Afrika. Watu wengi huendelea kusikiliza nyimbo zake kupitia YouTube, Spotify, Boomplay na majukwaa mengine ya kidijitali. Kanda Bongo Man si tu msanii bali ni nembo ya muziki wa dansi wa Afrika ambaye mchango wake umevuka mipaka ya lugha na mataifa. Kazi zake zimevutia watu wa rika zote na urithi wake utaendelea kuishi kupitia nyimbo zake, video na kizazi kipya kwa wasanii wanaoiga mtindo wake. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante sana kwa kunisikiliza.